Kiwanja hichi cha Sumbawanga ni moja kati wa viwanja muhimu sana nchini kitachounganisha mkoa huu na ukanda huu wa magharibi na mikoa mingine nchini pamoja na nchi za jirani. Tunategemea ndugu zetu wa Kongo sasa watakuja kuchukua ndege hapa, watakwenda Dar es Salaam na Dar es Salaam wataweza kwenda Guangzhou China, au watakwenda India na sehemu nyingine. Tumefanya hivi ili kuondoa changamoto ya usafiri kwa watu wa Sumbawanga pamoja na nchi za jirani za Kongo na Zambia. Ndugu zangu, uboreshaji wa miundombinu wa kiwanja cha ndege hichi kutachochea shughuli za kiuchumi kama vile utalii, uwekezaji, uvuvi, usafirishaji wa mizigo na abiria na shughuli za kijamii kwa ujumla. Ndugu wananchi, utekelezaji wa mradi huu unaharamiwa na mkopo wa masharti nafuu kutoka Benki ya Uwekezaji wa Ulaya. Mkandarasi atakayetekeleza mradi huu mmemuona hapa ni Beijing Construction Engineering Company Limited. Huyu ni mkandarasi mzuri. Amejenga Mwanza, amejenga Zanzibar, nafikiri amejenga na Tabora kama sikosei. Amejenga na Tabora. Kwa vile ni mkandarasi mwenye viwango, kama TANROADS mutamsimamia vizuri, ataweza kufanya kazi nzuri na tutapata kiwanja cha ndege chenye ubora unaostahili. Ndugu zangu wananchi, kama alivyosema mtendaji mkuu, uwanja huu utagharimu takriban bilioni 55.908. Bilioni 55 tunaenda kuzeeka pale. Nani kama Mheshimiwa Rais jamani? Mheshimiwa Rais anawapenda sana sana watu wa Sumbawanga. Tunaendelea kutekeleza miradi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amesema miradi mingi, lakini mimi kazi yangu ni kufanya barabara na kufanya mambo ya viwanja vya ndege, na leo tumekuja kuhitimisha kutia saini mradi huu wa viwanja cha ndege cha Sumbawanga ambao tunaamini sasa kikimalizika ndege zitatua kama nilivyosema masaa 24 kwa siku. Ndugu zangu, kazi ya uwanja wa ndege huu utafanyika kwa miezi 18. Tunatarajia Mungu akitujalia, itapofika mwezi Oktoba mwakani, ndege ya kwanza itaanza kuruka kutoka Dar es Salaam kuja uwanja wa ndege wa Sumbawanga. Sumbawanga oye! Sumbawanga oye! Nani kama Mheshimiwa Rais? Ndugu wananchi, kiwanja cha ndege cha Sumbawanga kwa sasa kina barabara kuruka na kutua ndege chenye kiwango cha changarawe chenye urefu wa kilomita 1.516 na upana wa mita 30. Kupitia mradi huu mpya, kiwanja cha ndege hichi kitaboreshwa kufikia urefu wa kilomita 1.75 na upana wa mita 30, na ndege ya Boeing, ndege ya Bombardier Q400 pamoja na ATR 72 zitaweza kutua hapa masaa 24 kwa siku, siku 7 kwa wiki. Kama ninavyosema ndugu zangu, kiwanja cha ndege hichi kitawekwa taa na vifaa vyote vya kisasa ambayo itaruhusu kutua hapa masaa 24 kwa siku. Ninaomba sana mkuu wa mkoa na ndugu wananchi kutoa shukurani zangu za dhati kwa viongozi wa mkoa wa Rukwa na wananchi wote kwa uvumilivu wenu wakati wa maandalizi wa mradi huu. Ninawasihi sasa mumpe mkandarasi ushirikiano wa kutosha ili aweze kukamilisha mradi huu kwa wakati kama mkataba unavyosema.
Kwa majina naitwa Sara Peter Mwanisenga, ni mkazi, nimetokea kata ya Msua. Ndugu zangu Wanarukwa, nimefurahi sana na nimewiwa sana kulingana na mradi uliokuja wa kiwanja cha ndege. Kwanza kabisa nipende kuwapongeza viongozi wa TANROADS kwa kazi wanaoifanya, ni kazi kubwa sana. Na vile vile nipende kumpongeza mama yetu Samia Suluhu kwa kazi aliyoifanya mpaka tumepata huu mradi. Vile vile nipende kumpongeza mkuu wa mkoa wa Rukwa kwa kazi kubwa aliyoifanya, amefanya kazi kubwa sana. Na ninadhani kwa kupitia mradi huu tutapata fursa nyingi sana. Kwa kweli viongozi wa TANROADS, Mungu awabariki na muendelee na umoja huo huo. Na vile vile ninavyoona hii itakuwa ni endelevu.
Kwa kizazi hiki tulicho nacho na hata pia kizazi kijacho. Asanteni.
Kwa ujumla tunashukuru sana, tumefurahiwa sana na swala hili la ufanyaji wa mkataba wa utiaji saini wa uwanja wa ndege Sumbawanga. Tumefurahi sana. Hasa tukiangalia kuanzia miaka 15 iliyopita tumekuwa tukililia nafasi hii, na mbunge wetu amekuwa akifanya hii kazi kwa dhati, kuanza kuhangaika kule bungeni kuzungumzia swala hili. Kwa kweli tunashukuru kwa leo, kwa sababu tayari wamekuja hapa wageni kutoka nchi za mbali na pamoja wakishirikiana na mkuu wa mkoa pamoja na viongozi wengine wa hapa Sumbawanga mjini. Tunashukuru sana kwa hili.
Mimi kwa majina naitwa Limbu Kurwa Nyanda. Nimefurahi sana kwa usanii wa uwanja wa mkoa wa Rukwa Sumbawanga. Mwanzo watu kuna panda Songwe na Mpanda. Kwa sasa hivi nashukuru sana kwa usaini huu wa uwanja wa Sumbawanga. Asanteni sana, watu watakuwa wanapanda kutoka Sumbawanga kwenda mkoa mbalimbali, Dar es Salaam, Dodoma, kwenda hata huko Tabora, sehemu mbalimbali watakuwa tunapandia hapa hapa uwanja huu wa Sumbawanga. Kama sisi vijana wadogo tunashukuru sana kwa sababu tutapata ajira hapa hapa. Asante sana na Mungu awabariki sana waandishi wa habari. Asante.
Kwa jina naitwa John Emmanuel Mlia. Mimi ni mwenyeji wa hapa Sumbawanga yenyeji. Nafurahi sana kwa kumwona Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi kwa manufaa ya uwanja wa ndege wa Sumbawanga. Hii ni fursa kubwa sana ambayo tumelipata bahati hii kwa Sumbawanga yetu hii mkoa wa Rukwa. Vijana wa maeneo hii tutakuwa na fursa nzuri sana ya kazi. Tumefurahi tena sana sana pamoja na mheshimiwa wetu mkuu wa mkoa. Tumefurahi sana pamoja na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa utendaji wake wa kazi, kwa kutuona sisi wananchi au wananchi wa Sumbawanga. Tumefurahi sana kwa kazi hii ya uwanja wa ndege, kupata uwanja huu kwa watoto wetu ambao wa kizazi chetu. Tutakuwa tumeona uwanja unatua hapa masaa 24 na wenyeji wa wageni wenzetu nchi mbalimbali wanapokuja kufanya biashara katika Sumbawanga wetu, mkoa wetu huu. Nashukuru sana.